Karibuni, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na leo nitaonyesha jinsi ya kupika sosi nzuri hapo mlioiona hapo kwa ajili ya tambi zako. Na katika sosi yetu ya leo mahitaji ni kama yafuatavyo. Tutahitaji cha kwanza nyama, ambayo nyama yangu tayari nimeisha ichemsha na kama unavyoiona hapo nimeweka pembeni. Nyama yangu ilikuwa ni nusu. Na pia tutahitaji kitunguu, kitunguu maji, pia tutahitaji hoho ambayo ni hoho moja. Tutahitaji limao kwa wapenzi wa limao ambao sio lazima, hiyo ni option. Pia tutahitaji carrot moja. Tutahitaji nyanya zetu kulingana na ukubwa wa sosi yako. Ukitaka sosi iwe na nyanya nyingi ni wewe tu. Pia tutahitaji tomato paste kidogo, kama unavyoona hiyo tomato paste yangu nilikuwa nimeshaifungua, kwa hiyo baki hapo nusu ndio hiyo tutaenda kuitumia. Tutahitaji pia kitunguu swaumu. This is very important jamani. Kitunguu swaumu kinaleta ladha nzuri na sosi inazidi kuwa tamu zaidi. Pia tutahitaji ginger ambayo mimi ginger yangu ninayo tayari kwenye mfumo wa unga. Kama unayo ile ya nani ya kutwanga unaweza ukaitumia. Pia nitaongezea kitunguu saumu kingine ambao tayari katika mfano wa unga. Pia nitatumia paprika. Viungo vyangu vyote ni vya Heat, Tropical Heat. It is what it is jamani, Tropical Heat is the best. Sitaki kusema watu wengine, lakini Tropical Heat ndo naipendea mimi. Napenda viungo vyake sana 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 katika mahitaji yangu ya nyumbani. Kwa hiyo tutaanza mapishi yetu kama ifuatavyo. Jamani, kama hauja subscribe unafanya nini? Unasubiria nini? Jamani, ninaomba usubscribe. Subscribe ni bure, subscribe hapo. Kuna kibela hapo pembeni, please kibonyeze kwa ajili ya notification zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Kila nikipost video utakuwa wa kwanza kuipata. Nawashukuru sana, naona tunaendelea kugrow community yetu, naomba tuendelee kukua. Kama una questions, una comments, una chochote kile unaweza ukaandika hapo chini. Kama una recipe unataka kuijua, unataka nikutengenezee, niitengeneze, please naomba ucomment down below. Naomba ulike ili video yetu izidi kusambaa kwa watu wengi wengi zaidi. Kitu cha kwanza utakachofanya ni utaweka mafuta yako hapo, na ukishaweka mafuta kwenye kikaango chako utawasha jiko, kisha utaweka vitunguu. Vitunguu kisha umevikata vidogo vidogo. Mimi sikuvikata vidogo sana, lakini nijaribu. Ila weka vitunguu vyako viwe vidogo. Vitunguu utavikaanga kaanga mpaka kidogo vianze kupata ubrown wa mbali, kama unavyoona hapo ninavyokaanga vitunguu vyangu. Sasa vitunguu vyangu vinaanza kupata brown, nitaanza kuweka zile spices zangu. Nitaweka ginger yangu ambayo nayo ndio kitunguu saumu cha, I mean tangawizi yangu nitaiweka kidogo kwa kukadiria hapo nimeweka kijiko kidogo cha ginger, kisha nitaweka kijiko kidogo cha hiyo garlic powder ambao na yenyewe ni kijiko kidogo. Alafu nitaendelea kukoroga hapo. Moto lazima upunguze ili viungo vyako visije vikaungua. Baada ya hapo sasa nitachukua tomato paste yangu nitaiweka. Mind you, nimepunguza moto ili viungo vyangu visiungue. Ukiwa unakaanga viungo, hakikisha moto wako uko on low ama low to medium. Usiwe mkali, maana ukiwa mkali viungo vitaungua, na viungo vikiungua mboga inakuwa chungu. Kwa hiyo nitaweka tomato paste yangu hapo, nitakoroga, nitakoroga. Itachanganyika kidogo na vitunguu. Kisha baada ya hapo sasa nitaendelea kuweka viungo vingine. Baada ya nyanya yangu sasa kuchanganyika, tomato paste kuchanganyika na kitunguu, nitaweka ile paprika. Nitaweka paprika yangu na yenyewe pia nitaweka kijiko kidogo cha paprika, kijiko kidogo, kijiko cha chai. Nitaichanganya. Nikishamaliza kuichanganya, nitachukua carrot zangu nitazichanganyia pia humo. Baada ya kuchanganya carrot zangu sasa, nitachukua hiyo ni blend ambayo tayari katika hiyo blend nilikuwa nimechanganya kitunguu swaumu. Kama unavyoona kitunguu hicho kwa juu hakijablendeka vizuri. Kama una food processor ni vizuri kutumia. Kwa hapo nilichukua zile nyanya, nikachukua hoho yangu, nikachukua kitunguu kidogo, nilikata kitunguu nusu kwa nusu, nikachukua na hiyo garlic ambayo ilikuwa ni ya kutwanga, nikadumbukiza, nikachanganya na maji kidogo, nika blend. Kwa hiyo blend yake, hiyo mixture ndio hiyo hapo ambayo nitaichanganya, nitaikoroga, kisha nitafunikia, nitaacha sasa yenyewe iive kwenye moto wa medium, medium to low kwa dakika 25 mpaka iive vizuri kabisa. Nitafunikia kama hivyo, nitaacha iive mboga yangu. Baada ya dakika 25 kama unavyoona hapo, Maji yashaanza kujitenga, mafuta yashaanza kujitenga, yanaanza kupanda juu. Ukitaka sosi yako yoyote ya pasta iwe tamu, inatakiwa iive ndani ya muda mrefu. Kwa hiyo jiko lazima liwe katika low heat na pia iwe kwa muda mrefu yani. That is the best way ya kupika sosi yako ya pasta ikawa tamu. Lazima upike kwa muda mrefu na ikiwa katika moto mdogo. Kwa kama hapo unavyoona, nitachukua sasa ile nyama yangu, nitachanganya na ile sosi yangu ya nyanya. Na baada ya hapo kuikoroga, nitaifunikia tena, nitaacha iive tena na dakika 15. Baada ya dakika 15, sosi yangu sasa iko tayari kama unavyoiona hapo. Jamani, hii sosi ilikuwa tamu, ilikuwa inanukia vizuri. It was just the best. Naombeni mjaribishe kupika hii recipe, hamtarudi nyuma baada ya kupika hii recipe. Mtakuwa mnaipika tena na tena, watoto wanapenda, watu wazima pia wanaipenda. Kwa hiyo sosi yangu baada hapo ilikuwa tamu. Kama unaona ni nzito, ukiwa unapika pasta zako, yale maji ya pasta usiyamwage. Unachukua yale maji, unakuja unamiminia kwenye sauce, unaichemshia nayo. Inakuwa nyepesi zaidi kama unataka iwe nyepesi. Lakini kwa mimi nilikuwa napenda thickness hii. Kwa hiyo at this point jamani, ninasema ni asante asante sana kwa kuangalia video yangu. Ninaomba mlike ili video izidi kwenda kwa watu wengi zaidi. Ninaomba mshare, mcomment, msubscribe na mweke mturn on that notification bell. Please naomba mui click ili muweze kupata video kila ninapopost. Nawapenda sana. Please follow me on Instagram @nikkipollo139, NIKKIPOLLO139.